Haya, raundi nyingine tena ya Roundup. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Jopo la Roundup linaundwa na mimi mwenyewe nikishirikiana na Dr. Chachu, Lodi Heri, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho pamoja na Baby Sky. So karibu sana katika session nyingine, na sasa hivi kile ambacho tunakwenda kukizungumza mezani hapa ni kile ambacho tulikizungumza katika Roundup iliyopita ambayo ilihusiana na hivi tulizungumza jamani, kama vile naanza kusahau.
Yeah, tulizungumza.
Tulizungumza Calisah kwenda
Yeah.
No.
no, hatujazungumza.
Hatujazungumza Calisah, tulizungumza tu
Zungumza.
Kuachana kwao.
nani kuachana kwa Vera na Otile.
Yeah, kuachana kwao. Okay. Yeah, so ni muhimu sana niweze kujua hivyo kwa sababu tuanze mwanzo picha lilipoanzia. Ni kwamba wiki iliyopita ama wiki hii ilikuwa weekend nadhani.
Yeah.
Dokta ni
Pale ambapo Calisah aliweka picha ambayo ilikuwa ni location ile ile ambayo Vera Sidika vile vile alikuwepo. Lakini so watu wakaanza kuunga picha kwamba hawa jamaa wako sehemu moja na inaonekana kama walikuwa wamepata lunch pamoja. Kwa hiyo kunani hapa? Moja kwa moja watu wakawa wameshasema kwamba huenda kuna chance kubwa sana Vera Sidika na Calisah wakawa items.
Kwenye mahusiano
Na tayari wengine tukawa tunafikiria labda Vera Sidika anaweza akawa mmoja wa wateja wazuri wa biashara anayoifanya Calisah, ambayo yeye anauza mbegu za kiume, au sio?
ya bwana Calisah. Yeah.
Ni biashara ambayo ameitangaza, japo nasikia ashapigwa beat sasa hivi kwa sababu kutaka kufanya hivyo kwa wenzetu na IVF. Sasa wenzetu sijui walikuwa wanafanya aleta wanaume mashababi kabisa pale, alafu wanafanya kabisa, au si ilikuwaje? Kwa sababu nature ya biashara yenyewe ilikuwa very weird.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ndio maana hata yeye mwenyewe amepigwa stop kusema acha kufanya ujinga huo. Biashara ambayo tunafahamu ya kuuza mbegu iko katika hospitali ambazo zinafahamika wanafanya IVF na nini zile wanaita fertilization, sio?
Yes.
Sasa baada ya muda mfupi Vera Sidika, namaanisha siku moja nadhani ilipita, basi Vera akawa ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa na Calisah. Calisah kavaa nguo yake hii ambayo ni kama nyavu ya wavu inaonesha kifua chake, na Vera Sidika akiwa mbele ya gari ambayo inaonesha kama ni zawadi amempa, na Vera akaandika, "I always keep promises. Hope you love your new car Calisah." Akaweka nini hizi ni emoji za love, alafu click link on my bio. Bila shaka promote pia YouTube channel yake.
Yeah.
So kwa hiki ambacho alikiposti, basi moja kwa moja wengi tuliamini kwamba wow, kwa hiyo Calisah kamnunulia Vera kamnunulia gari jipya Calisah, kitu ambacho alikishindwa kufanya kwa Otile Brown, ambapo alimuomba muongezee shilingi milioni 11 za Tanzania, shilingi 500,000 za Kenya.
Moja.
Na hiyo ndio ikawa chanzo cha kuachana kwao na wakaumbuana kweli kweli. Kwa hiyo mpaka hapo watu wakawa na hisi kwamba basi huenda Calisah amekaa kwa Vera Sidika. Na vile vile Calisah yeye mwenyewe pia hakulaza damu, alipost naye picha, aliposti picha ya Vera na kuandika "Thank you princess", kwamba nimefurahi umenipa gari na mambo kama hayo. Picha ilitrend vile vile, lakini pia kuna picha nyingine aliweka hapo akiwa pamoja na Calisah akiwa kifua wazi kama kawaida, I mean ile nguo yake ya nyavu. Sasa ni siku mbili ama siku mbili zilizopita, Vera Sidika ameachia wimbo unaitwa Nalia, na video modo mle ndani ni Calisah. Basi wakasema kumbe kiki. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, yote tuliokuwa tunadhani kumbe sio kweli. Kumbe Calisah ametumika kama video modo katika video ya wimbo Nalia wa Vera Sidika. Kwa hiyo topic imehama tena. Na sasa hivi umenionyesha Lord Harry picha ya Vera, anasema kwamba imefikisha ina trend sasa hivi Kenya.
ina trend Kenya.
Okay.
Yeah.
Ina trend Kenya.
Namba 1 Kenya.
Namba 1 Kenya, na ina views zaidi ya 200,000. Kwa hiyo inakimbia sana kwa kweli. Ni video ambayo kila mmoja ameiangalia. Ilibidi wote hapa wanajopo tukae tuiangalie mwanzo hadi mwisho. Tutaiongelea kila mmoja ameichukulia vipi. Lakini kwanza Tuanze kuongelea the whole situation kuanzia picha lilivyoanza hadi lilivyomalizika, na hii naipeleka mic kwa Godi.
Okay. Kwanza nilivyoanza kuona picha zimeunganishwa the same location, amepiga Vera Sidika, Calisah yupo, baadaye tena tunamuona Calisah naye amepiga, Vera Sidika yupo. Wataalamu kama unajua tena sisi Tanzania kwenye swala la udaku sisi ni maprofessional. Watu wakaunga picha wakaonekana kwamba kumbe wako the same location, maana kimkoba cha nani cha Vera pale kikaonekana, glass ile ikaonekana, ikajulikana kwamba tukio, lakini kumbe ile ilikuwa katika harakati za kutengeneza hiyo video ambayo Vera ameiachia inaitwa Nalia. Lakini na mimi pia nilipoiona kwenye nilipoona ile picha ya Vera na Calisah akimpatia zawadi ya gari, na ile gari ndio ile gari ambayo Otile Brown alikuwa anataka ongezewe pesa na Calisah, nikajua tu kwamba Vera naye mtu wa kiki na drama. Kwa hiyo nikajua kwamba ameamua sasa kumuumiza Otile kwa kumnunulia Calisah, na nikaichukua ile picha nikaipeleka kwenye group letu la jopo la SNS. Wengi watu wakanitoa mapovu, wakaambia bwana sisi tunamjua Vera Sidika. Of course mimi ni msimamo wangu nikajua kwamba kweli bwana amenunuliwa gari. Maana hizi drama zimekuwa nyingi, lakini kuna wenzangu ambao wanamjua vizuri nafikiri kuliko mimi, wakanichana kule kwamba bwana mimi nazojua hizo ni drama, hamna lolote, Vera hawezi kumnunulia Calisah nani ugari, hizo ni drama, na huyo akiwa Baby Sky pamoja na Rodieli. Tukaambia basi ngoja tuone. Baadaye ndio video ikaja kuachiwa, watu wakanichana kuniambia kwamba bwana wewe, hasa Baby Sky, kwamba wewe mimi nilikwambia kwamba hii hapa mimi namjua Vera, Vera alikuwa anatafuta tu kiki na nini, lakini ukweli ni kweli mimi nilikwambia toka mwanzo hawezi kununua Benzi sijui na nini sijui na hivi. Kwa hiyo na mimi mmoja wapo nikaumbuka pale kwa kujifanya namjua sana Vera Sidika, watu wakanichana, na hivi nimeshika kipaza hapa, wananisubiria kwa hamu, maana tulikuwa na discussion hiyo, wakaniambia bwana sisi hatuhitaji kuongea sana, tunasubiria tukikaa kwenye round up ili tukueleze tukuchane. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza, nimeona Vera Sidika, unajua wenzetu Vera ameingia kwenye, toka ameingia uhusiano na Otile Brown wamekuwa watu wa kiki, na of course kiki zao zina trend kwetu. Kwa hiyo upande wa East Africa zina trend sana Tanzania, na nafikiri hata yeye mwenyewe alijua kwamba ana fans wengi Tanzania, na ndio maana hata kwenye video yake akaamua kumchukulia Calisah, though Calisah ana resemble kama Otile Brown, nafikiri pia nayo ni sababu, lakini najua sababu kubwa ya Vera Sidika kumchukua Calisah, alijua kabisa kwamba nikimchukua huyu wa Tanzania na kweli madishi yetu yote tukayalegezea Kenya, kujua kwamba nini kinaendelea kule, kwamba Vera Sidika na Calisah imekuwaje. Umeona, na Calisah ana supply mbegu. Kwa hiyo tukajua kabisa, na yeye anajua kwamba sisi tunalijua hivyo. Kwa hiyo akajua kabisa kabisa nikimchukua huyu, na sisi tunajua kwamba kutokana na Otile Brown anavyozungumza kwamba nani Vera Sidika anataka ujauzito, tukajua Calisah amekula zake pipa kwenda kuuza mbegu pale atie mimba. Kwa hiyo nilivyoona gari nikajua kitu mwanangu kimeshika. Kwa hiyo mama akamwambia bwana akumrefund Calisah na gari, kumbe hamna, zote zilikuwa drama, na nikazifikisha gari yenyewe ikawashwa moto, Calisah akaanza kulialia. Si unajua tena mambo ya chawawa, maana tunarudi pale pale, maana Calisah na labda nirudi nyuma kidogo. Unajua hii yote ya kuamini haya kabla hata ya video, kuamini kwamba najua wasikilizaji wa SNS mtajiuliza kwa nini mimi nimekubali kwamba Vera, niliamini kwamba Vera amenunulia hivyo, kwa sababu huyo Calisah mwenyewe ndo wale wale ambao tulikuwa tunazungumzia wenye chama cha wadangaji, chama cha wanaume wadangaji, chawawa, chama cha wanaume wadangaji East Africa, Afrika Mashariki, kifupi kinaitwa chawawa.
Chawawa. Kifupi.
Kwa hiyo nilipomuona Calisah nikajua wote ndo wale wale, na nikajua kabisa Vera kwa sababu ana kisu na Calisah ndo wale wale, nikajua tu kashamtupa Otile, ngoja chawawa mwingine yuko kule Tanzania, akamvuta akampeleka kule. Kumbe bwana ndugu yetu Calisah alienda kule kufanya biashara, walienda kufanya video na video imetoka. Vera nimemuona of course, na tulikuwa tuna discuss hapa na Baby Sky. Of course kwenye jopo letu la SNS Roundup tuliamua kuweka kwenye video screen kubwa ili kila mtu aangalie video na kila mtu aweze kutoa comments zake, maana this is the first time alafu vitu vingine labda nirudi nyuma, kitu ambacho kilinishangaza kwamba nikaamini kwamba hizi drama za Vera na Otile Brown na Calisah kwamba kampa gari. Kwanza nimekuwa shocked kwa sababu sikuweza kufikiria hata siku moja kama Vera angekuja kuimba. Kwa hiyo nilipokuja kuiona video Kwa kweli ameniweza kwenye pande hizo, na ndugu zangu Baby Sky na Rodieli, mimi nitakubali kwa lawama zote mtazonipa za kunichana na kila kitu, hilo nakubaliana nalo. Lakini nimeona Vera video yake imetoka inaitwa Nalia. Naona sio nimeona pale director aliyofanya video kali kiukweli, video kali. Calisah ameplay part yake vizuri, Vera ameimba, ingawa tukawa tunazungumza hapa kwamba bwana, kwa sababu tumeweka video kila mtu azungumze comments yake kusema kwamba anaionaje video. Of course kwa upande wangu siwezi kusema nani, Bro Sky alikuwa anasema kwamba kuna comments unauliza bwana nyimbo yangu vipi? Kama nyimbo kali mtu anatamka moja kwa moja kali sana. Akishasema tu amejitahidi, ujue tayari hapo kuna tatizo. Yaani maana yake unabidi urudi kwenye booth kama kuna urudie au ufanye kazi nyingine. Kwa hiyo mimi kwa Vera Sidika amejitahidi.
Unampa nani wewe?
Yaani kwa sababu sio ngoma ambayo naweza nikaidownload nikaiweka kwenye simu yangu kusema kwamba kuisikiliza au nikasema niweke kwenye flash niangalie.
Hiyo unampa ngapi?
Na kwa nini kwa asilimia?
Na 10 kwa 10, 10 ya ngapi?
10 kwa 10. 10 kwa 10.
Au 10 kwa ngapi? Ndio hiyo.
Of course moja out of 10 naweza nikampa kama 3 hivi, 7 nikabaki nazo mwenyewe kwa sababu sio nyimbo.
Out of 10 no.
Unajua kuna nyimbo. Yaani mimi labda nizungumze kitu kimoja, mfuatiliaji sana wa nyimbo na sio najisifia. Sikio langu mara nyingi ni sikio la wengi. Sio najisifia, naomba mnikoti hapo. Sikio langu ni sikio la wengi. Yaani nina sikio zuri, nikisikia nasema yes, hapa kweli kuna hitu. Labda nitolee mfano tu, Maua Sama aliwachia video yake, nani nyimbo yake ya Iyokote. The first time nimeisikiliza tu mara moja tu, nika download nikasema hii ni hit. Na kweli imesambaa balaa. Au Chibu na Rayvanny waliwachia Mwanza. Unasikiliza tu chorus unasema yes, hii ngoma hii lazima itakuwa shughuli katika. Kwa hiyo Vera Sidika ni nyimbo fulani ambayo of course Vera yeye aliamua kuimba tu, aliamua kwa sababu zile drama zake na Otile Brown aliziona. Otile Brown ni msanii wa muziki, kwa hiyo aliamua zile drama kuzijibu kwa kuimba. Kwa hiyo na Vera naye akastruggle kweli kweli kuhakikisha anaandika na kufanyeje, kwa sababu najua ni mfanyabiashara, ana mambo mengi ya kufanya. Sidhani kama atakuwa tu kwamba ameingia kwenye mziki kwa ajili ya naniu. Nilijua tu ametumia nafasi ya mziki kupeleka message yake, maana kwenye mziki mule ameelezea drama zote zilizokuwa zimeendelea. Kwa hiyo wameniuliza wenzangu hapa out of 10 nampa ngapi? Mimi nampa 3 kwa sababu sio mwimbaji wewe, sio nyimbo ambayo mimi naweza nikaidownload au nikaipa sikio, ila tu niliamua tu hapa kuiangalia ili tuweze kutoa tukuvoti hapa, kila mtu aweze kutoa nani, kutoa maoni yake. Kwa hiyo ile imani tuliokuwa nayo na baada ya yote yaliyotokea ya video ya nini, bado haiwezi kubadilisha kwamba Calisah sio mwanachama wa Chawawa. Yaani Calisah ataendelea kuwa mwanachama kwa sababu ya nyuma background yake tunamuelewa. Yaani wale watu ndugu yangu Lord Eli anawaita ndindindi, watu wa kuteleza. Kwa hiyo ganda la ndizi, yani kumwaga maji kwenye bati, unajua povu kwenye tiles. Kwa hiyo ndio maana sikulishangaa hilo. Kwa hiyo Calisah ataendelea tu, ingawa tulianza madi kwenye group letu la Round Up, tukawa tunauliza sasa Calisah pamoja na Otile Brown nani tumpe urais? Wengi wakasema bwana mwingine sio apewe technical, sio director, mwingine kabaki apewe urais, lakini ndicho.
Kwa rais anabaki yote.
Of course rais anabaki Otile. Rais anabaki Otile.
Mimi
Au Lord Eli unazungumzaje?
kwa ushauri wangu, kwanza kabisa Calisah kwanza ni mmoja wa mandindindi ambao wako verified Instagram, yani ndindindi
Yeah,
Ni nini?
ndio.
ametisha makofi kwake.
Kabisa kabisa.
Yani mmoja, na ndio maana wakati tunatafuta cheo cha kumpa Calisah nilipropose kwamba tumvue hivyo vyeo vya president, waziri mkuu, awe mtaalamu wa ufundi, mshauri wa ufundi, kwa sababu zile mbinu ndogo ndogo kubwa kubwa, na ndio maana anajiita real deal.
Verified Instagram. Za kwenye Chawawa.
Yani yeye ni real deal kwamba mbinu kubwa kubwa zile mbinu, so mnakuja na mbinu vyetu na sijui nini vya ajabu ajabu.
Ajabu ajabu. Ndio maana anajiita real deal.
Anajiita real deal kwa sababu utaalamu wake katika masuala ya uchiwawa, kudanga, maana uko ni professional, kwa sababu naweza kukwambia ni mtu ambaye anaweza kukupa certificate, umeelewa? Kwa hiyo usimchukulie poa poa, na ndio maana unajua ukishafikia mtu unamuita real deal afu yuko verified, huwezi kufananisha na hawa.
Otile yani mwenyewe anakaa.
Otile mwenyewe anakaa na Otile nafikiri, na ndio maana hata Vera akaangalia akasema ni lazima niende kwa real deal, mtaalamu wa kiufundi, mtaalamu wa ufundi, kwa sababu huyu ndo ana mbinu zote chafu na zilizokuwa safi hapo Bongo. Kwa sababu unajua unapotengeneza kiki lazima uendane na kiki, yani uendane na kasi ya uendane na kasi ya kiki.
Chekesha vibaya.
Kwa hiyo Vera kaendana na kasi ya kiki. Na akasema kabisa mimi subscriber wangu wengi ni wa Tanzania. Nani na watu ambao wadangaji wakuu wako kule, umeelewa?
Wako kule. Na master wao.
Na master wao.
Calisah.
Wewe fikiria Wema katoa iPhone mchezo. Wema pai katoa iPhone. Wewe mchezo, alitoa iPhone.
Alitoa iPhone mwenyewe.
Walipoachana ndo ukasikia iPhone, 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 iPhone. Lakini pai katoa ndo ujue.
Calisah mpaka kampandisha ndege.
Kampandisha, yani ndo ujue the guy is a real deal.
Calisah anapenda drama. Kweli the guy is a real deal.
Na ndo maana ndugu yangu hapa alipoiona picha mimi na Baby Sky hivyo kuja tu kwenye komiti yetu ya SNS ambayo tunajadili kila vipindi nani kiki zinazo trend town ambazo tunazileta kwenu ndugu wa wasikilizaji, tukamwambia ndugu yangu hapo
Trend town.
Ili boko hili.
ili boko tena sola Aisha boko yule tena ili boko wenyewe
Ili boko.
Zaidi ya Aisha Boko.
umeelewa, ili international. Yani Vera hawezi kumnunulia kwa sababu anajua kabisa viela vyake vyote benki vitaisha. Yani zile sijui transaction anasema sijui nini nini anamtumia sio kwa Calisah.
Sio kwa Calisah. Calisah ni hatari.
Yani Calisah sio mtu mzuri. Kwanza atafilisika faster. Kwa sababu huyo ndo yani bora tu kafanya naye video kamaliza achana naye.
Bora kafanya naye video achane naye. Kamwacha.
Lakini angesema ingie.
Angejikuta hana kitu.
Oh. Hey, mtaalamu wa kiufundi mwenyewe.
Anajiita real deal.
Real deal. Ha. Yaani wewe ujushaje kwani kama verified? Uulize ana kazi gani ambayo ya mjini hapa ambao unazungumza mpaka mtu awe verified nani? Yaani ujue kabisa jamaa ni professional ndio hawa wote unaona nani wengine wote wanadangadanga.
Wote ni ndio role model wao.
Labda verified kwa sababu ya kunani spam.
Kwa hiyo nani Vera akaamua kuchukua kiboko ya
Kiboko ya Otile, kiboko ya Otile.
Yes. Sawa sawa, kiboko Otile.
Na ukiangalia Otile amechukua amekopi copy. Yaani mimi nasema kwamba kwa sababu sidhani kama nani Calisah anaweza kumkopi Otile.
Kutoka kwa Calisah. Obvious haiwezekani.
Hapana.
Ila Otile ana uwezo wa kumkopi Calisah.
Tunamjua Calisah, tunamjua muda. Ni mtu yani Otile kakopi hivi vitabia tabia. Sema yeye ndo yeye anasusa susa.
Tatizo anasusa Calisah asusi.
Anasusa susa. Unajua asingesusa kwenye ule muamala ule. Ule muamala unajua ungefika ule.
Ungechelewa lakini ungefika.
Ungechelewa lakini ungefika, lakini yeye akaifanya kususa susa. Huyu jamaa kwanza ana kinyongo. Kwanza wewe mtusi utavomnuzi, lakini yeye yuko amefocus kwenye business. Yaani Calisah.
Nani ana kinyo?
Calisah yuko kazini, anaanzaje kuanza kulipa?
Mtu yupo kazini.
Yuko kazini.
Wewe umwambie tu sijui nini? Hani ataendelea.
Alafu bosi ananunua.
Boss hawezi.
Unamnuniaje bosi?
Sasa ndio wangu kwamba huyu ni mtaalamu wa kiufundi. Yaani yeye Chiwawa jamani, ndugu zangu wa Chiwawa.
Chawawa.
Chawawa, Chawawa.
Chawawa.
Chama cha wanaume wadangaji East Africa.
Master mwenyewe ndio huyo.
Jamani, Calisah ndo mtaalamu wetu wa ufundi.
Kwenye shughuli hiyo.
Ndo anaweza kutupa tip tip ndogo ndogo kama unataka mji mama, msistadu, sijui nini nini.
Na jinsi ya kuyahandle.
Na jinsi ya kuyaendo. Maana sio umetukana sio unachukua kile una wewe ni wewe unakuwa mpole tu. Calisah atakupa mbinu hizo. Kwa hiyo mimi bwana nilivyoona zile picha mimi nilijua first time kwamba hii ni kiki. Na nikasema kabisa kama brother ukisema pale kwamba Vera role model wake ni Diamond. Yaani amekop kwenye kiki, amekop kwamba amechukua vitu ambavyo
Kwenye kiki.
anaweka picha caption nani tafsiri mtamalizia wenyewe.
malizia wenyewe.
Yeye anaweka picha ndio Chibu anavyofanya.
Na ndo ambacho amekifanya. Amechukua huku kwamba ameona kwamba business yake sasa hivi iko Tanzania. Umeelewa? Nyimbo yake imekuwa trend namba 23 Tanzania, lakini Kenya namba 1, lakini ndo huwezi kuwa namba 1 Tanzania unless labda umeshirikiana na Mtanzania.
Hata siku moja.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikajua kabisa hapa ni kiki.
Ni kiki.
Yaani kwamba sikujua kama angeimba kiukweli, yani sikujua kama na mimi kwa mimi surprise nilivyotumia hizi video na watu kadhaa.
Hilo nalo lilikuwa surprise. Vera anaimba du.
Nikasema da, Vera anaimba, lakini for me amejitahidi sana.
Tena
Amejitahidi kwa sababu kwa mtu kwa first time na mashairi yake kwenye 10 mimi naweza nikampa 5.
kwenye 10 na mpangapi? Okay.
Kwa 5 6 na inamfaa. Umeona? Kwa sababu da kwa kweli naona watu wamecheka sana. Ngoja nilikuwa nirudishe hii mic maana watu paka wanalia huko.
Okay. Ndio uzuri wa Roundup. That's why watu wanaimiss sana kwa sababu inaongezea siku na tunafurahi kuona kwamba tunaweza kufurahi, sio? Kwa hiyo kabla sijampa mic Baby Sky, niongee vitu kadhaa. Kwanza kabisa niwaeleze kwamba Calisah ni miongoni mwa washiriki wa Mr. Africa.
Na anaongoza sasa hivi katika rank ya, kwa sababu kuna mambo ya kuvote nini. Unaona ni wale vijana ambao wamejaa hivi, unaona na shirt nini, yes.
Tana shati wamekata bodi.
Kwa hiyo ana chance nzuri sana kuona kwamba at least sasa hivi watu watamjua pia akishinda, kwa hiyo jina litaongezeka na ile real deal itakuwa real deal zaidi.
Na hatuwezi kushangaa hata akashinda. Itakuwa ile kweli.
Kweli kweli.
Lakini katika mambo ya kujilipua, niwakumbushe kwamba Calisah ni steering kwa sababu ni miongoni mwa watu waliofanya skendo kubwa sana. Alivaa viatu vya kike akapiga picha vya Frank Ocean.
Yes.
Nakumbuka Frank na knows alitangaza viatu vyake vya kike akavivaa mwanaume.
Frank
Ilikuwa skendo kubwa sana.
kubwa sana.
Kwa hiyo unaona Calisah ni mtu ambaye kujilipua, kama amejilipua kwa kiasi hicho, sioni kama kuna shida kujilipua kwa vitu vingine. Lakini pia niongee kuhusu wimbo. Mimi mwenyewe nimekuwa surprised sana kusikia Vera naimba. Huyu naye anaimba. Kwa hiyo mimi naweza nikampa 7 ya 10 kwa sababu ile video ni kali, kali sana.
Yeah, video kali, video kali.
Bonge moja la video. Lakini pia mashairi kaandika vizuri sana. Advantage alionayo Vera Sidika ni kwa sababu yeye ni mtu wa Mombasa na Vera anaongea Kiswahili vizuri sana, na kwa mara ya kwanza nimemsikia Mkenya anatumia neno danga.
All the way from TZ.
Unaona? Kwa hiyo nakubaliana kabisa na Godi kwamba na Lord Heri kwamba amekwisha jua kwamba soko lake kubwa sana pia lipo nchini Tanzania. Na nadhani ukihesabu idadi ya followers alionao Instagram, huenda Tanzania ikawa inaongoza kuzidi hata Kenya.
Kuliko hata Kenya.
I'm very sure about it kwa sababu Tanzania tunapenda sana drama na tunawapenda sana watu wanaofanya drama, na ndio maana kuna watu wanafanya mambo makubwa sana hapa Tanzania, wana followers wachache kweli, lakini kwa sababu sio watu wa drama basi wanakuwa na followers wachache, lakini watu wa drama wengi wana followers wengi.
Drama, ila ukiwa drama.
Mtu huoni hata kitu kikubwa alichokifanya, lakini ana followers wengi sana, ni kwa sababu ya drama ambazo anazo. Kwa hiyo naamini Vera Sidika na potential, mimi naamini kwenye muziki kwa sababu ya uwezo. Nimeshangaa kwamba kaandika mwenyewe na mashairi naona kabisa ni makali, anawakalisha watu wengi sana ambao mimi nawajua wanafanya muziki, na kwa sababu yeye tayari ana fan base, ana watu ambao tayari wana masikio wanamtegea yeye, basi naamini kama akiwa serious katika muziki naamini atafika mbali. Lakini kama ndo hivyo atafanya wimbo mmoja then kwa sababu ana mambo mengine akaacha, basi ndo hivyo, tutakuwa ndio ile wanasema kwa sababu hawatu hawezi kuchukulia serious tena kusema kwamba unafanya muziki by the way. Lakini akiamua kukomaa, naamini ana pesa zake nyingi pia atazipata. Jinoe vile vile, perform, kufanyaje, audience ipo inamsubiri, au sio? So Baby Sky, mama, vipi wewe mtazamo wako?
Kwanza kabisa naomba nianze na Godi. Godi, I told you so.
Yes.
Na nilimwambia kabisa Godi kwamba bana, hii ni kiki pamoja na dokta. Manake wao walikazania, inawezekana kununuliwa gari. I was like, you guys, amumjui Vera sasa hivi ameshajua kwamba ana fan base kubwa Tanzania na Tanzania watu wanapenda umbea kweli kweli. Wanapenda yani kiki wanaiamini, wanajua kwamba ni kitu cha ukweli, lakini kumbe ni kiki. Kwa hiyo kashausoma mchezo ulivyo, ndio maana akaamua kumchukua Calisah. Godi na Heri washampa ufundi mitambo wa Chawawa.
Technical director.
Technical director wa Chawawa.
Technical director wa Chawawa. Kwa hiyo ndio maana akamchukua Calisah, wameenda amefanya video, kumbe ilikuwa ni video, ni kiki ya video wimbo wake mpya.
Diwani. Kiki ya video.
By the way, nilikuwa surprised CEO Sky anatuma link ya video. I was like, what? Yani I knew it kwamba hii ilikuwa ni kiki.
Something was fishy.
Yeah, nilijua tu kabisa kwamba hii yani ni kiki.
Ni kiki lakini ulikuwa hujajua kiki ya ngoma.
Yeah, kiki ya ngoma au kiki ya nini?
Ya ngoma ndio kiboko.
Kwa hiyo kuja video nani Vera anaimba, aise nilishangaa sana. Lakini out of 10 katika wimbo wake ninampa 4, 4. Yeah. Yeah.
Haya, nafahamu kwamba Baby Sky na nyimbo za bongo zinampita kushoto.
Ye mbele.
Mpe 5 bwana, acha kumbania mtoto wa kike mzee.
Sasa mimi nakubali wewe, nakubali kwa mpande. Najua kwamba wewe muziki unaujua.
Hapo ilitegemea mwanamke mwenzio ungempendea, ungesema mpe 8 ngapi, lakini umempa
Okay, amekuwa mchoyo kidogo.
No, nampa 4 kwa sababu unajua kuna aina ya uimbaji. Kwanza anaanza, alafu amejitahidi. Nisingeweza kumpata hizo 4.
Mimi mtu akiniambia nimejitahidi na narudi studio.
Ningempa. No, uimbaji kwa sababu unajua kila mtu ni amini, subiri.
By the way, kuna mtu mmoja alisema kwamba hivi Vera anaimba anaongea. Si dharau hizo.
Ndio maana nikatoa 3 kwa sababu mwalimu nilitoa 3.
So, hizo dharau hizo.
Sio fair bwana.
Hizo
Mimi bwana,
Shemu wewe
dharau hizo.
mimi nasema umesikia Shemu?
kwa sababu wewe unasikiza sana muziki.
Mimi bwana nilichoona kwenye mashairi kajitahidi sana. Lakini mwanzoni alivyoanza nikasema what? Umeona? Yaani haikopo kama ile sauti, yani kama mtu ambaye anaimbia chooni, lakini bafuni, lakini yani bado yani kama anani, lakini kwenye mashairi mimi nasema kajitahidi sana.
Bafuni.
Kajitahidi.
Unajua ninachotaka kusema kwamba everybody can sing.
Yeah.
Kila mtu anaweza kuimba. Unaona? Na unapoingia studio, hata kama Heri akiingia studio akashika ile mic alafu sauti yake ikapelekwa kwenye kumixiwa na nini na nini, hautaamini kwamba ni Heri alikuwa anaimba.
Lakini Vera tukimpa live aimbe,
Unaona? Vera tukimpa live aimbe, sidhani kama kuna mtu
watu wote watatoka mmoja mmoja.
Mimi siku yangu inaitwa Chiwawa.
Chawawa.
Chiwawa
Chawawa. Basi mimi out of 10 nimempa Vera 4, 4, 4 ya 10. Kwa sababu najua na practice akiendelea kufanya mazoezi zaidi anaweza akaja kuwa mwanamuziki mzuri tu. Kwa vile ni ndo kwanza anaanza na ni wimbo wake wa video ni kali. Video kusema ukweli ni kali.
Video kali.
Lakini katika uimbaji wake bado. Na kwa hiyo katika moja kati ya 10 ninampa 4, 4.
Kabla sijaenda kwa dokta, nataka nipate votes hapa. Kati ya wimbo wa Vera Sidika Nalia na wimbo wa Hamisa Mobetto unaitwaje?
Jua.
Madam Hero.
Madam Hero.
Okay.
Upi mkali baby?
Unajua uimbaji wa Vera na uimbaji wa Hamisa ni kama unafanana. Naweza nikasema hivi, mmesikiliza sauti zao? At first nilivyosikiliza sauti ya Vera, I mean muda mfupi uliopita, I was like mbona kama uimbaji unafanana na wa Hamisa, unaona? Though sauti ya Vera kidogo inaonekana kama yani imekaza kidogo, sio ile ya hivyo, unaona?
So which is nani bora? Madam Hero na Nalia.
Katika kuimba ni ngumu kwa kweli.
Alete hapo.
Ni ngumu, nashindwa kuvote kwa sababu naona kama
Chagua moja, kusuka au kunyoa, kuvua ama uzae.
Kunyoa.
mi nadhani na pia kuna kusema wamefungana. Nini?
Sisi tunataka useme upi bora kati ya nyimbo mbili.
Kuna zile posti wanasema wanazekaga Instagram kwamba it should only take one.
Yes, haya.
Ipi?
Between those two, upi unachukua wewe?
Yeah.
Nalia na Madam Hero.
Madam Hero.
Asante.
Okay.
Ndio tulikuwa tunachotaka. Madam Hero, mimi hapa naitwa Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho. Nyimbo kati ya hizo nyimbo mbili Nalia pamoja na Madam Hero, mimi kwangu vote yangu iko kwa Madam Hero. Sitaki nieleze sababu, kwa sababu Madam Hero kwangu mimi ndio kali kuliko hiyo.
Madam Hero. Yeah.
Okay.
Napeleka kwa Rudieli.
Godiega untouchable Babylon hapa kipusa mzee wa nani nikikwambia kama
Hizo AKA za Heri.
okay, nyingi za Kiss to the Ladies. Jamani, mimi kula yangu kwa unataka hebu jamani Baby Sky acha kuzisaidia.
Nikusaidie kutaja. Yeah, nikusaidie kutaja AKA. Jamani wasikilizaji wa SNS, naomba niwatajie AKA za Heri, Lord Heri. Mr. Untouchable, Mr. Kiss to the Lady, Mr. Babylon, unaona, Mr. Kipusa, unaona, etc.
Ngoja turudi kwenye vote yake.
Jamani, vote hii ni ngumu. Hii ni ngumu kwa sababu mimi madamu hiyo sijabahatika kuisikiliza yote kiukweli.
Ili kushinda.
Ili ni shinda kiukweli, ili ni shinda. Kwa hiyo maki sitaki unafiki wote. Kwa hiyo hii ya Vera ndo nimeisikiliza. Kwa hiyo vote yangu mkiniambia niende kwa madamu hiyo na mimi nitaenda kwa
Hawezi kuvote kwa sababu ya nani hujasikiliza.
Yeah.
sijasikiliza.
Disqualified.
You disqualify, yes.
Hii kwangu iko disqualify kwa kweli.
Irudishe kwa
Utakuwa bias. Mimi nampa Madam Hero kwa sababu ya ujumbe uliopo kwenye wimbo wa Madam. Ni wimbo mkubwa kwa maana ya message iliyopo. Kwa hiyo japo hauruhusi kusema hii iko vizuri upande huu, iko vizuri upande huu, lakini kwa overall katika kura Madam Hero. Dr. Chachu, zamu yako.
Ni vote au nizungumze?
Uvote hapo ndo umalize.
Alafu maliza kabisa.
Alafu ndo maliza kabisa.
Mi napenda kusikiliza mziki na yeah, nyimbo zote nzuri zina message nzuri. Huyu anaelezea hisia za maumivu aliyoyapata baada ya mahusiano kuisha. Huyu anaelezea matamanio yake ya kimafanikio na nini na nini. Kwa hiyo nikileta ule uzalendo kama wa Polepole, madamu hilo.
Asante. Madam hiyo ndio
Yes, Madam Hero imepita. Madam Hero.
Jamani, sio mmeleta uzalendo hapa.
The best song.
Vera Sidika dadangu na Hamisa Mobetto, wherever you are girls, Madam Hilo ndio imechukua nafasi kwa sisi tu wa na round up, ila tunawachia mashabiki, haina uzalendo, ila tunawachia njia mashabiki.
Au uzalendo.
Kwa hiyo Hamisa Mobetto, Vera Sidika, mnaweza mkapitia kwenye round up ya SNS pale mkakuta na nyinyi na voti za wasikilizaji.
Alafu kingine Godi, kabla hujaondoka, wana uhusiano hawa watu wawili, waliwahi kukwaruzana hawa.
Ya.
Unaona eh?
Tena ilikuwa bonge la yaani tunaweza tukaleta balaa kwenye hii ngoma hii.
Yeah.
Maana ilikuwa balaa, maana ulinipiga picha kwenye gari bila ruhusa yangu, sijui ulikuwa na bonge la drama la hatari.
Sana. Kwa hiyo ina make sense.
Sasa kwenye hili la Vera na huyu technical director, eh?
Yeah.
Technical director wa Chawawa, mimi nilivyoichukulia kwa upande wangu, nimeona Vera alichokifanya ni kuexpress hisia zake hususan kwa tukio lilotokea hivi karibuni, kwa sababu ukiangalia wimbo mzima umemzungumzia Otile Brown.
Chawawa.
Sasa kwa sababu yeye sio mwimbaji, lakini akatafuta mbinu ya kusema kwamba ataendana sawa na yule mtu ambaye ana matatizo naye, kwa sababu Otile ni mwimbaji naye akaandika wimbo na kitu gani na mimi
Kwamba kitu gani bana na mimi naimba.
Kwa kuimba na mimi naingia kwenye butu na butua na kafanya hivyo.
naimba na butua kwa sababu
Kapiga na chupa kabisa. Maana Otile Brown hajapiga chupa ile ngoma. Yeye kapiga na chupa kabisa.
tukumbuke kwamba baadaye ile sekeseke ambayo tulijadili hapa, Otile akatoa ngoma. Alivyotoa ngoma na naona ndo majibu yake haya sasa.
Ndio haya.
Lakini ile ukisikiza zile lyrics unapata nini? Mimi nilivyozisikiliza nilichoona ni kwamba baada ya lile sekeseke, Vera ame move on kwenye ile relationship. Ameanza maisha yake mapya. Arudi nyuma tena. Huoni dalili za huyu mwanamke kurudi tena nyuma. Lakini kwa sababu hapa kwa Otile hatujaona, kwa tunashindwa kujua kwamba Otile bado yupo kwenye maumivu ya lile sekeseke ya kuomba hela na kupigana chini, ama ile kudhalilishana kuomba na hela miamala ile na vitu vinafanana hivyo. Kwa hiyo kwa scenario nzima tangia kipindi kile cha sekeseke mpaka Vera kuja kutoa wimbo, Vera ameshinda sana katika scenario ya yeye na Otile, na mwisho wa siku amefanikiwa pia kuexpress hisia zake ambazo katika njia nyepesi na rahisi. Na ukisikiza lyrics kuna sehemu anasema kwamba ulisema uongo, mimba kutoka na nini. Hayo yote yalizungumzwa katika kipindi kile ambapo hawa wana
Na kingine akasema kwamba kumbe bingwa wa kudanga.
kumbe bingwa wa kudanga, yani jamani Chawawa, senior Chawawa, senior.
Bado anajifunza.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hii ni njia tu ya kuweza kumalizia yale maumivu ambayo alikuwa amebakia ndani na kuyabwaga nje ili mradi maisha yake mapya aliyochagua yaendelee. Kwa hiyo Vera ameshinda na Vera amefanikiwa kutoa hisia zake katika namna nyingine kama njia ya kujitibu. Hii amejifanyia therapy mwenyewe, wala hahitaji kwenda kwa therapist.
Okay, tunarudisha mpira kwako mwana SNS na msikilizaji wa Roundup. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na drama nzima ya kuanzia kiki ya Calisah pamoja na Vera Sidika na mwisho kabisa wimbo Nalia wa Vera Sidika? Yaliyomo yamo, unahisi anaweza akafanya vizuri katika muziki ama ndo hivyo tena ameingilia fani ya wengine? Tupia comment yako vile vile, uwe sehemu ya Roundup, au sio? Tukutane tena katika session inayofuata.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.